Waziri wa Ujenzi na mbunge wa Karagwe Innocent Bashungwa ameendelea kuwanyoshea kidole baadhi ya viongozi wanaochangia kurudisha nyuma maendeleo ya mkoa wa Kagera na kutoa wito kwa wananchi wa mkoa huo kusimama kidete katika umoja kuhakikisha wanabadilisha historia iliyopo katika mkoa. Bashungwa ameyasema hayo mjini Bukoba wakati wa hafla ya chakula cha jioni ya Ijuka Omuka iliyoandaliwa na mkuu wa mkoa huo wa Kagera Hajat Fatuma Mwassa, iliyokuwa na lengo la kuwakutanisha wanakagera wanaoishi ndani na nje ya nchi.
Tulipata mgeni mzito hapa ndani ya mkoa wetu, na mimi nazunguka hii nchi, ninachowaambia ni ukweli. Omukulu kako ijumu wilaya nangu mkoa, viongozi tukajikita katika kujadili changamoto ambazo zimebezi na sisi kama sisi binafsi tunatumia fursa hiyo vibaya viongozi, baada ya kujadili maendeleo ya watu kama mkoa. Kiongozi anakuja ndani ya mkoa wetu, ana saa moja tu ya kutusikiliza ili aende kwenye mkoa mwingine. Baada ya itifaki, mtu ananyanyua mkono, analeta hoja binafsi ya kwake, sio ya mkoa. Alafu nimeonewa, tushtakiane. Kwa hiyo unakuta kiongozi anatumia ule muda kufanya suluhu za watu binafsi badala ya kufanya, yani kujadili maendeleo ya mkoa, namna gani mkoa usonge mbele. Lazima tubadilike kama Wanakagera. Masilahi ya mkoa yawe kwanza kabla ya masilahi binafsi. Kujenga barabara njia nne ndani ya mji huu imetusumbua sana, mpaka leo inaendelea kunisumbua kama waziri wa ujenzi. Kwa sababu hivi tunapozungumza Mwanza, meli kubwa MV Mwanza hapa kazi tu iko kwenye kukamilika, ianze kufanya ruti zako hapa, shusha mizigo, wawekezaji, wafanyabiashara. Yani unaweza ukaamua yale ambayo yalikuwa unafanyia Mwanza au Dar es Salaam kwa sababu ya miundombinu kuwa hafifu ndani ya mkoa wetu, yakawezekana hapa Bukoba mjini.
Aidha, amewataka wanakagera kutumia fursa walionayo katika awamu hii ya sita ambayo inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta mafanikio katika mkoa huo.
Ili mkoa wetu tuweze kwenda tunakotaka, hakuna the perfect opportunity kama kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ambaye tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia madarakani amekuja ndani ya mkoa wetu zaidi ya mara mbili.
Jacqueline Masawe, FGA TV, Dodoma.